300,000 ile ile nirudishe tu hela yangu jamani.
Eh.
Basi nibaki niondoke nifanyie biashara kwa hela kangu. Nilikosa mtu paka 50,000. Tangaza jamani, hadi 50,000 tangaza hadi kijiji jamani. Nilibidi niende kwa mwenyekiti anisaidie zile kipenga kinapigwaga kipenga kitangazo usiku hadi huko sehemu ambazo watu nini hawajui hiyo nyumba wapi, sikupata hata 10,000.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku mzee baba, ndio maana nikaa tena ni hivi.
Eh.
Kwa hiyo yani inamaanisha ile nyumba ilikuwa ni yale yale mashetani. Kwa hiyo inamaanisha alikuwa ananifuatilia ili nipoteze hela yangu, niwekeze hapo hela ipotee.
Okay.
Sasa nikaona baada ya kuzunguka sana, nikaona sasa nimechoka hapa, inabidi nitafute hata mganga aitengeneze, yani akaitengeneze tu ile nyumba, ili mradi nifanyeje, nitoe vile vitu vyangu vyote nilivyoweka weka mule ndani au subana, ili nifanyeje, nikaendelee kuanza maisha mengine sasa.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Kwa hiyo ile nyumba ukataka uitengeneze tena. Yaani ukutaka uache hivi hivi tena.
Maya nitengeneze, yani nizindike, yani nizindike tu, yani sikukata tamaa.
Ah.
Ndio bwana, sitaki kuacha hela yangu, sikukata tamaa, nikabidi yani niende kwa mganga tu, nitafute mganga nizindike ile nyumba ikae standard kabisa, nikae tu sawa tu safi safi, nitoe na vile vitu au sio bana, niendelee na maisha mengine.
Ah, hutaki kuachia hela yako. Eh. Eh. Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Nikaona so issue, nikaenda zangu, au nikaona sasa usinitania au nimrudie tu ule bibi.
Mm.
Nikamrudia ule bibi.
Eh.
Katika kumrudia ule bibi bana, nikamwambia bibi bana, mimi inabidi uniweshe mtaalamu wa aina yoyote, kwa sababu bwana wewe unaomjua mkali, ili nifanyeje, niende akanifanyie nini, anifanyie dawa ili nifanyeje, nizindike ile nyumba ili nifanye nitoe vitu vyangu.
Mm. Eh. Ndio. Eh. Sawa.
Kanambia basi haina mbaya mjukuu wangu, wewe nikuelekeze.
Yanakupa tu ushirikiano.
Akanipa ushirikiano tu vizuri.
Eh.
Kaambia sawa. Kanambia basi nenda sehemu fulani, upite na hivi utokezee kwa mganga fulani anaitwa fulani.
Mm. Mm.
Nikamwambia kweli bibi? Kaambia sawa. Basi nikaenda kwa huyo mzee. Ni mzee mmoja huyo, naye ni baruti sana.
Mm.
Yaani ni shida.
Ni baruti.
Kufika hapo bana,
Eh.
kuingia kwanza hodi, kwanza kufika tu pale.
Eh.
Bana kwanza nilipokelewa na hili linyani.
Mm. Eh.
Tu kuna lidude bonge la dude linyani bonge la nyani, ikanipokea safi safi na nini fresh, nikaingia hadi pale nimekufika.
Asa ina maana mzee anaishi na anafuga
Yeye yani yeye anaishi, ina maana yani kuna bata, kuna kuku, kuna manyani hayo, kuna nyani nyani ngedere pale na majoka majoka, ndio vitu anavyoishi navyo.
Mm. Eh.
Yeye haishi na binadamu, haishi na watu kabisa.
Aishi na watu. Ehe.
Basi fresh ikapokea, ndio kufika pale
Sasa alivyokupokea nyani, alikupokeaje na ulijuaje wewe ananipokea?
na hapo ndo sasa nilichoka, kwa sababu nyani mimi nashangaa, yani nashangaa nyani anakuja, kwa sababu kumbe naona ule mshua yule mganga mwenyewe aliniona.
Eh. Eh. Ah.
Au sio bana, mimi hapo sijamuona wala mwenyewe. Kwa hiyo yeye mnaona wakati nakuja nimeelekezwa na yule bibi.
Sawa.
Sasa yule mganga naona alikuwa rafiki yake na yule bibi, wana connection.
Ah, au wote ni wamoja kwenye
Wote naona sio ni mapilot, naona wanajuana wenyewe wani kwa hewani.
sawa.
Mwisho wa siku ile kunielekeza kufika pale, ndio hivyo linyani nimepeleka, likafika kuna sehemu nikafika nikakaa.
Mm.
Baada ya kukaa sasa mimi nashindwa, nini nitaongea nalo vipi na yenyewe yani aliongei. Mara kumbe mwisho wa siku mzee baba mwenyewe au likaja tu likanishika na mkono lenyewe tena lile nyani likanitoa pale kwenye kiti mpoko nimekaa, likanielekea.
Ehe. Eh. Eh.
Nikaa kwenye jiwe tena, sio kiti, stone tu, mawe, jiwe kama jiwe tu.
Eh.
Likanishika mkono likanipeleka ta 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 kufika hadi hapo.
Mm.
Kwa mwamba mwenyewe likana nanisontea hivi juu. Sasa mimi sinaangalia chini naona vipi tena ile anaonyesha yuko wapi mtu huku, mbona simuoni mganga mwenyewe.
Eh. Mm.
Linanisontea hivi juu, kuangalia hivi juu naona mwamba yuko hewani.
Nani?
Huyo mganga mwenyewe sasa, yani hewani kule amekaa. Namuona kabisa mtu amekaa, inamaanisha amekaa kama hivi kwenye kiti, kama hivyo kaa.
Eh, eh.
Kiti sikioni, inamaanisha ngazi yenyewe aliyopandia sioni, mtu yuko yani anaongea na mimi.
Ehe.
Hujambo kijana? Ni mzee mzee tu mbabu hivi.
Hewani yani amekaa juu ya paa la nyumba yake au?
Amekaa juu ya hewa, ina maana unaona kama ni mawingu au uone kitu kiko hewani kama mwezi waga huko hewani au jua au ndege au wanaopitaga hewani.
Eh, eh.
Mtu amekaa kwa hewani.
Ehe. Eh.
Sio mbali mrefu sana, kwa hewani tu kama kwa, yani ni hatua kadhaa tu hivi, kusema yani tuseme mstimu, urefu wa mstimu.
Eh. Aha.
Mstimu wa Nyanza umeme bana. Akaniambia shida yako nimeshaielewa. Na nakujua, alafu unavyoonekana kijana una nyota mbona nzuri sana.
Okay.
Kutokana tu na maelekezo yako una shida nimeshaelewa, wewe unataka utengenezewe ile nyumba yako sawa?
Eh.
Ile nyumba. Ile nyumba bana inaonekana hiyo ni nzito sana na huwezi ukaitengeneza.
Eh.
Inamaanisha utajikuta wewe umeharibu maisha yako wewe na kupoteza kabisa maisha.
Ukidili na ile nyumba.
Nikidili na ile nyumba.
Mm.
Wewe unaonekana una nyota nzuri tu, mimi naweza nikakutengenezea dawa na ukapata tu mali nyingi sana tu.
Nikasema sawa bana mzee wangu.
Kwani ile matamanio yako pia ilikuwa ni mali?
Mimi baadaye ilikuwa ni mali tu ile ile. Kwa hiyo nikasema hata nikiachana na ile nyumba na nikapata mali itakuwa ni sawa.
Mm. Mm.
Nikamwambia mganga ni sawa. Kanambia basi sawa, ila kuna kigezo nitakachokupa utakiweza. Nikamwambia da, mimi nitaweza tu kwa sababu nina nia ya kupata mali.
Mm.
Kanambia basi sawa. Au sio bana. Nikaona sawa bana, basi nikakaa hapo. Nikatulia.
Mm.
Mara mwisho wa siku akaita Johnny.
Eh.
Mara akaja huyo Johnny.
Mm.
Bana Johnny mwenyewe kuja, ukiona huyo Johnny yenyewe yani ni mguu.
Eh.
Huo mguu ambao una vidole, yani inamaanisha vidole.
Kivipi?
Si maana unajua maana mguu una maana mguu kama mguu, mguu ni mmoja hivi.
Eh. Eh.
Umesimama hivi mguu. Ulikuja alivyoita Johnny ukaja mguu. Kwa mguu na vidole hivi.
Alikuja John ana mguu mkubwa au
Mguu ulikuja mguu, ujue mguu kama mguu.
eh.
John mwenyewe sio binadamu John hivi kumuona.
Ehe.
Mguu, mguu kama mguu.
Eh. Ehe.
Ulipokuja mguu bana mzee, huo mguu kama mguu ndo huyu ndo John, John mguu.
Eh.
Kaja mguu na vidole yani kuanzia inamaanisha yani mguu kama mguu umekatikia kwenye goti.
Eh.
Vidole huku yani una kidole huku mbele, vidole vya mbele, vidole vya nyuma huku kuna mguu na vidole, katikati kuna mguu na vidole na pembeni mguu na vidole, wote umepanda paka juu paka mwisho wa goti. Ni vidole vimesambaa hivi vya mguu.
Kwa
Yaani huo mguu ndo John huyo. Nikaona sasa leo hapa ndo patamu.
sasa hujakimbia?
Yaani toka niende kwa waganga wakali au mganga ni baruti. Sijakimbia kwa sababu bado na ule ujasiri wa kupata mali.
Hujakimbia kabisa.
Sijakimbia na ndipo masharti ananiambia usikimbie. Kweli bana huyo John anaongea sasa.
Sasa huyu John sange eh.
Yaani ule sasa yeye mwenyewe tena yuko kwa hewani anamwambia John anipeleke wapi?
Mm. Mm.
Anipeleke kwenye shamba.
Kwenye shamba.
Kwenye shamba, anipeleke tu shambani.
Mm.
We John ndo anitoe pale anipeleke shambani. Nikaona basi sawa, wewe akanambia wewe nenda kule shambani na John, na kule shambani utamkuta utakutana kuna mtu.
Eh.
Yule mtu au sobana ndio we nenda tu kule utakuta kuna mtu shambani.
Aha. Mm. Mhm.
Na nikaona basi sawa, ngoja niende na John. John huyo ndo kunipeleka. Huo mguu ndo unaniongoza, mguu ndo unatembea wenyewe mguu.
Sasa
Mguu kama mguu, unatangulia mbele, mimi nakuja nyuma.
ulitangulia mbele. Eh.
Nakuwa na hofu nayo ya kusema nikimbie ni nasa mguu.
Mm.
Mtu simuoni, ni mguu ndo unaotembea na sauti inasikika.
Yeah. Yeah.
Kweli tukaenda kwenda na huo mguu, Mr. John mguu, mara mwisho wa siku mpaka kufika hapo. Shambani kwenyewe ni makaburini.
Ah, kwa sio shamba ila ni makaburi.
Sio shamba, ni makaburini.
Ile alitumia neno shamba.
Shamba.
Ehe.
Afika basi poa.
Mm.
Kaambiwa bana, nikakaa hapo, kaa hapo, nikakaa pembeni, hilo kaburi kwa pembeni nikakaa.
Mm.
Kana kukaa.
Mm. Nani kakwambia?
Ule mganga sasa ndo aliniambia bana, nenda na John kule shambani.
Mm.
Kufika shambani yule John akanambia kaa hapo.
Ah, kwa John unaenda kama mnazungumza.
Nani mguu ule mimi nauona, ila sasa sauti inasikika, mimi naona ni mguu ndo unatembea nao, ila sioni kiwiliwili kamili kukamilika mtu binadamu.
Ah, eh eh.
Simuoni. Naona ni mguu ndo natembea nao na ndo na sauti naisikia.
Mhm. Sawa.
Kweli kwa nikakaa.
Eh.
Nikada kukaa huku na huku, ule Mr. John ule mguu ukawa umeondoka.
Mhm.
Na mimi nimekaa sasa.
Yeah.
Kaa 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 kaa, subia bwana, naanza nasikia tena upepo mkali sana mitaa kwenye ile kaburi kwa pembeni, upepo mkali unakuja na vumbi vumbi zinatoka.
Mm.
Mwisho wa siku ndo wala kitu kimefufuka kwenye ile kaburi ambayo ni kaburi yenyewe ilikuwa la zamani sana, kaburi la kale limekaa miaka mingi sana, lile ambalo nilikuwa nimeona nimekaa pembeni yake hapo.
Eh, eh.
Mara ndo akatokamo bibi mmoja, babu alikuwa ni babu mzee sana, amezeeka.
Yeah.
Yaani mkongwe, amezeeka sana.
Mtu mzima sana.
Akanambia da, ana kanipenda, ananiita mjukuu wangu.
Mm.
Karibu jambo.
Yeah.
Jambo, nikamsalimia shikamoo. Sikuwa huku natetemeka, lakini sasa na hofu. Sasa mtu mbona tena huyu ni imani marehemu amefuka, ametoka humu ndo naongea naye.
Yeah. Eh.
Lakini mbona sikudoubt sana na roho ngai kwa nauma na mapigo ya moyo anaenda na maana nikasema basi ngoja nifanyeje nisibae sana kwa sababu ndo ni utafutaji.
Mm.
Kwa nikatulia.
Mm.
Bana ndo akanambia mjukuu wangu, bana yeye tulia, asante umefika.
Eh.
Basi ndo ikabidi mzee yule anipige machale. Unajua kunipiga machale, kunichanja chanja chale.
Huyo huyo mwenyewe.
Huyo mzee huyo ambaye mfuko ndo ananiambia mjukuu wangu, karibu, akanichanja mwili mzima.
Kwa hiyo ina maana alikuwa anazunguka au yuko pale pale ila wewe umemsogelea?
Mimi kwa sababu si nilikuwa nimekaa pembeni ya hilo kaburi alipotokea yeye mwenyewe, mule alitoka kwa ndani ndo kuja kunifuata mimi, nimekaa kwa pembeni kama hapa, ndo akaanza kunichanja, nichanja mwili mzima, chanja chanja mwili mzima.
Mm. Mm.
Basi hiyo siku ya kwanza ikawa imeisha kwa kunichanja chanja hivyo hivyo huyo mzee.
Eh.
Mwisho wa siku akawa amepotea. Mimi nikaendelea kukaa hapo hapo.
Sawa.
Ilikuwa nitakuwa nikae siku tatu pale pale.
Sawa.
Haya, nimekaa siku ya kwanza hiyo ikawa imeisha, mzee ameenda ameanza kunichanja.
Mm.
Siku ya pili yake na uso bana, ndio Imetokea sasa hilo bonge la joka.
Mm. Siku ya pili.
Siku ya pili yake hiyo.
Sawa. Uliambiwa kwani ulitakiwa ukae siku zote huko?
Ilikuwa natakiwa nikae siku tatu.
Sawa.
Siku tatu zote za maelekezo kufanyiwa, kwa sababu unajua tena ukiwa unaenda sehemu kama hizo na utafuta jua lazima uwekwe sehemu utengenezwe na upikwe.
Sawa.
Ndio maana nikaa nimepikwa sasa, hapo ndo napikwa, nimetengenezwa hapo, nimekaa siku ya kwanza, ya pili ndo ya kwanza ndo ule babu ambaye alinipiga, alinichanja chanja chale mwili mzima, akawa ameondoka.
Mm. Sawa.
Siku ikawa imepita, kwa kumelala tena, kamekucha kumelala, sasa usiku wake tena ndo ikaja hilo bonge la joka.
Mm. Ehe.
Na uso bana hilo joka mzee, mwisho wa siku ndo kwa sababu mimi linakuja tu, kwa sababu masharti ndio pia ni maana kule kila kitu ninachokiona nisistuke wala nisidauti wala kuogopa.
Eh. Mm.
Likaja fresh likaanza miguuni, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa tu, maana sehemu nilikuwa nimekaa pale sio kwenye kiti wala kwenye nini, namaanisha nilikuwa nimekaa tu kwenye jiwe.
Eh.
Mawe kama mawe, si unajua katika makaburi waga kuna mawe mengine ukuta mtu amezikwa lakini unakuwa ameweka jiwe ambapo ni alama.
Sawa sawa. Sawa.
Nikaa nimekaa pale nini, ndo likaja likanizunguka nizunguka. Mimi sikuogopa nini, yani ni bonge la dude.
Eh.
Likanizunguka lile joka na nini kila kitu, zunguka zunguka paka mitaa shingoni hapa, likanitemea temea mate.
Mm. Okay.
Yani kama vile kunioshaosha, na maana linaniosha, likanitemea temea mate, temea temea mate, temea temea mate, temea temea mate, linanizunguka muda kama wa saa nzima.
Ah, sawa. Mm.
Muda kama wa saa nzima likamaliza hilo, likajikunjua, likunjua, likaa limeondoka. Natetemeka hapo, lakini na hofu moja ya hatari sana, matata nusu hata kujinyea, kujikojolea.
Eh, eh.
Lakini navumilia kwa sababu nimeenda nini? Kutafuta.
Sawa.
Au bana, fresh nikavumilia kweli, mwisho wa siku likajikunjua hilo likalimeondoka.
Mm, mm.
Siku ikawa imesikilizia, mara ilikuwa ni usiku saa 7.
Okay.
Maana nikakaa saa 8, saa 9, saa 10, kitu kama limeondoka na nini 11, mara kukakucha.
Okay.
Niko pale pale.
Sa auondoki.
Hiyo ni siku ya pili, siondoki.
Unakula wanakuletea chakula?
Yani pale sasa sina hamu ya kula na ninajisikia niko sawa, sisikii njaa.
Mm.
Yani niliwekwa kwenye hali fulani ambayo najua bana niye mwenyewe mtaalamu bana, ujue mganga ni mganga tu babu.
Mm.
Ndio alivyonitengeneza siku ile.
Ah, okay.
Sikusikia njaa wala sikuhisi njaa wala sikuhisi kula.
Mm. Ndio.
Siku ya pili, ya tatu
Mm.
yake ndio hiyo mzee mwenyewe akaja sasa, anakuja mzee mwenyewe ta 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 ta, akaja hadi pale kufika kwa kuniangalia na nini, kuniangalia naendeleaje, akanisemesha.
Mm. Mm. Yeah.
Yuko hewani kwa hewani, sio kwamba anakuja anatembea hivi, yuko hewani kwa hewani kama nilivyomkuta kule kwake yule mganga.
Eh? Eh. Eh. Eh, eh.
Akaja akaja akaja, yuko hewani kwa hewani, kuta nimekaa pale pale. Na yeye alikuja, nilikuwa ni night.
Ah.
Ilikuwa night kama saa 7 hivi.
Mm, mm.
Kaja nini akaniongelesha pale, akaniambia na nini sasa inatakiwa niende nikaoge sasa.
Mm. Sawa.
Ndio kuoga dawa. Kuoga dawa namaanisha aliita jina moja bana. Charles.
Mm.
Charles, aliita Charles. Sasa mimi nasema Charles, aliita Charles.
Eh.
Charles, chukua hiyo peleke huko.
Eh.
Kweli Mr. Charles nilikuja linyani. Bonge la nyani hilo. Bonge la nyani ndo naitwa Charles hilo likaja, ni babu ndo kunichukua na yenyewe fresh, kunipeleka sehemu ya kuoga.
Eh. Eh. Eh, eh.
Sehemu ya kuoga saa 7.
Kweli kakuogesha ukaoga mwenyewe.
Hamna lenyewe sasa, ni mzee Charles nimekuja na maji amekuwa kwenye nani. Huyo mzee baba mwenyewe kwanza alipokuja huko sio kinyonge huko hewani kwa anatembea amekula makaniki, unajua ile manguo meusi.
Eh. Eh.
Wale ambao wanavaga waganga wale waganga wa OG, amekula manguo yani makaniki black, amekuwa na masimbi simbi, mtu amemzunguka.
Eh. Eh.
Yaani mtu kumwona kiasi kwamba ni macho yenyewe yanaonekana, huwezi kuona ule hii nani kiini cha ni cheupe hichi.
Eh, eh.
Ukioni macho ni mekundu hatari. Yaani inamaanisha hayupo kibinadamu yani yule mganga.
Kama sio mtu fulani. Ah, okay. Okay, okay.
Kwa sababu mtu mwenyewe anatembea wani kwa hewani. Na maisha hata macho yake huwezi kukutanisha naye hivi live.
Ah, sawa.
Au sio bana.
Mm.
Kaenda kweli akameondoka kweli na yeye ameenda amerudi kwenye nafasi yake yule mganga, na mimi ndo mzee Charles kunipeleka kwanza kuniosha.
Mm.
Charles akawa ananiosha, ameniosha.
Mm.
Nikakaa siku ya kwanza, alipomaliza kuniosha.
Mm.
Siku ya pili naye nikakaa kwa sababu yule mganga aliniambia nikae siku 3.
Eh.
Nikakaa siku ya kwanza. Hiyo ambayo ndo nilioshwa na huyo Charles, hilo libonge la nyani.
Ndio.
Fresh likaniosha siku ya kwanza, nikakaa, nikashinda, nikalala. Siku ya pili tena pia nikashinda, nikalala pale pale ni kwa mganga, kwa sababu kila kitu kwa kinafanyika pale pale kwa mganga ambaye yuko hewani kwa hewani yeye. Yeye waga ashuki, sio kumuona ameshuka chini tumekaa naye tunapiga hamna, yeye ni waga yuko hewani tu.
Sasa ni mtu au ni lijini hilo?
Sasa naona itakuwa ni jini, sio ni mtu, kwa sababu bana hata mimi mwenyewe najiuliza mpaka wa leo hii inamaanisha, kwa sababu mtu yuko hewani tu.
Eh.
Haijui ni mtu gani huyu, ni jini anaongelea, yuko hewani, hewani kwa hewani.
Sawa.
Siku tatu zote tena mimi nimekaa pale.
Okay.
Siku ya kwanza Siku ya pili, siku ya tatu akanambia, bana, sasa kijana, we nenda ukafanye mambo yako, ukiona kama yameshindikana
Mm. Mm.
we rudi.
Ukiona imeshindikana.
Ukiona kama mambo yameshindikana rudi, au subana.
Mm. Mm.
Ukiona mambo yamekuwa sawa, au subana, utarudi.
Mm. Mm. Kwa hiyo akishindikana urudi, akiwa sawa urudi.
Nikamwambia
Sawa.
kaona sawa basi haina tatizo mzee wangu. Nikawa nimeondoka safi, nikamuaga siku ya tatu yake.
Yeah.
Nikawa nimeondoka nimeenda katika soling zangu hizo.
Mm.
Nikaenda nikarudi kama kawaida, kwanza kuuza zangu mtumba na nini.
Mm.
Nikaendelea kuuza mtumba. Kuuza mtumba napiga, yani wateja sasa wakawa ndo wa moto.
Yeah.
Kila napogusa napiga mahera, kila napogusa napiga mahera, nachukua ni mtumba huko viatu, si nguo, mahera. Mwisho wa siku nikaona sasa nimepata mtaji mkubwa.
Yeah. Ndio.
Niko zangu huko maskani Musoma huko.
Musoma au wapi? Sawa.
Mwisho wa siku bana nikaanza kufungua baro moja.
Mm.
Si unajua yani nimeshakichanga hela zipo, yani maana kila napogusa mtumisha na maanisha ile dawa iko nafanya kazi.
Ah, sawa.
Kweli mara mwisho wa siku baro la pili. Mwisho wa siku nikawa nafungua mabaro matatu.
Mm.
Vitu kweli yani wewe nimeshakuwa yani na mimi sasa kibosile. Hela imekubali.
Sawa.
Na maanisha hapo nimeforget, siwezi tena nikarudi kule. Sasa nikakumbuka yani nirudi tena.
Mm.
Nirudi kufanya nini? Yule mshua apotezea. Yani kwa mganga mimi sirudi, naweza napiga mishe zangu. Nikaendelea na mishe zangu mara sana tu, piga mishe zangu za mabaro hizo hizo, nafungua mabaro, wateja kibao, nini kila kitu.
Mm. Sawa.
Nimekaa maisha yangu yanaendelea. Mwisho wa siku kupata dusko na nikaona fresh. Mara kwanza nikaona sintanie, nikanunua kabajaji kamoja.
Mm. Mm.
Mwisho wa pili mara huku na huku maelezo yanaendelea, dundo nazidi kuendelea, nafungua baro, nikanunua kabajaji, nikanunua bodaboda.
Yeah.
Nikaonekana kama na boda mbili na kabajaji kamoja.
Sawa.
Huko huko Mungu anasaidia na nini, nikanunua boda tena ya pili.
Kwa mambo yalikuwa mazuri.
Mambo yanazidi kuwa mazuri, mara boda ya tatu.
Eh.
Na nimenyoka, nikasema Yesu mganga ni wa ukweli, hao ndo waganga sasa.
Eh.
Kule kwingine nilikuwa nacheza. Mara huku na huku, kuna huku, kuna huku na nini, mara da nikapata kiwanja tu kizuri, rundo lipo, nikatoa mjengo, vyumba vyangu vitatu na sebure.
Eh. Mhm.
Mwamba nikana stay. Yani maisha maana mazuri sana, nimenona Mnyamwezi.
Eh.
Tena kwa sababu ya hustling muda mrefu, nikaona hapa ndo nimepatia sasa.
Ndio.
Sasa bana kwa mganga wa hewani kwa hewani.
Eh.
Mara huku na huku fresh, kana komaa na komaa na komaa. Bado nimeshapita kama miaka miwili hivi.
Eh.
Mafanikio ninayo, nimeshakuwa kibosile.
Sawa. Sawa.
Na maana nakuwa nanunua mabaro yangu manne, matano, matatu, mawili, sita.
Mm.
Hivyo yani mwisho hapo na maana nimeshakuwa ni sonko manetu. Na kajumba kangu bajaji nazo mbili hizi, ninunua bajaji viwili, bodaboda nne.
Mm. Sawa.
Safi safi tu. Nimetulia bana, naendeleza soling zangu safi safi huku na huku.
Mm.
Nimepita baada ya miaka miwili mitatu, mara mwisho wa siku nikaenda kufungua baro. Hiyo siku nafungua baro bana, ilikuwa ni asubuhi sana, sababu nafungua kuanzia kwenye saa 1:30 hivi saa 2.
Eh. Mm.
Na baro zangu kama tano pale, nikawa nafungua fungua ya kwanza, unafungua watu wanagombania, si unajua wale wanaosort mali walikuwa wanagombania. Mwisho wa siku nikaja nikaona mguu ukaja vu.
Mm. Wapi?
Pale pale ninapofungulia.
Eh.
Mimi niliuona ule mguu, na maana ulikuja kwa niaba mimi ndo niuone.
Ah, sawa.
Wale watu wengine hawakuuona.
Mm. Mm.
Sasa nikaona mguu
Eh.
fresh huo niliuona tu mimi, yani nitumia kuuona mimi tu. Da, nikaona basi poa, so issue.
Eh, eh. Mhm.
Uko umeenda, uko umepotea.
Eh.
Mimi nikaendelea na mishe zangu tu, bullshit, sielewi wala nini. Bana nini na hela yenyewe imenoga, imenona, nikaendelea fresh na nini kama kawaida, fresh fresh, piga kazi zangu, nafungua tena kesho yake nikaja nikafungua mzigo.
Eh. Mm. Mm.
Sasa basi ikabidi sasa siku yenyewe nakuja tena kufungua, nilikuwa na baro zangu kama tatu.
Mm.
Fungua ile baro la kwanza, ilitokea miguu kama mitano hivi. Yote ile ile miguu, yani miguu imekatikia humu kwenye goti.
Eh.
Na ina vidole vingi vingi sana. Da! Sasa nilikuona nini tena uchawi gani?
Eh.
Na watu kweli wanauona, watu wakakimbia, wote wakasambana. Mimi ikabidi mzee nile zangu kona.
Eh.
Nikaona usinitanie. Babu baada ya kukimbia nikaenda sasa, nilipofika niondoka moja kwa moja nikaenda kupumzikia maskani kwangu kwanza.
Eh.
Nikakaa nikatulia nikiwa mwenyewe kutuliza akili. Na watu bani, na maana niliacha gumzo pale sokoni.
Okay.
Jamaa amefungua baro robota limetoa miguu ya watu, alafu ni miguu tu.
Mm.
Watu hawaonekani. Haonekani mtu kiwiliwili, wale ni mguu mmoja mmoja tu.
Eh, eh.
Alafu ina vidole vingi vingi.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni baraa. Yaani hiyo babu, amini usiamini, hiyo sio skendo, ni ilikuwa ni nini, ni shida.
Okay. Ehe.
Kabidi nikurupuke.
Niendelea kujiuliza uliza kukakaa, nika sielewi sasa inamaanisha ni nini hichi.
Mm.
Sasa nashangaa tena miguu tena inatokeaje? Kuna nini?
Mm.
Au kuna watu wananichezea nini?
Sawa.
Nikaona sio issue. Sasa nikaanza sasa kusikilizia, sijakaa sawa.
Mm.
Kesho yake asubuhi tena nakuja kuamka, mshikaji ananiambia kuna bodaboda yako imepata ajali.
Eh.
Bodaboda yangu? Eti mara kweli bana, ule bana bodaboda yako yuko Seketule manini amelazwa hospitali.
Mm.
Nikaona pale sio issue. Haina noma. Nikaenda kucheka ile bodaboda iko nyanga nyanga, mzee baba ni yuko Seketule amelazwa hospitali.
Eh.
Nikaona sio issue.
Mm.
Nikaona hapo. Jakakaa na nini tena mzee baba huku na huku tena, mara bodaboda ajali nyingine.
Eh. Sawa.
Kuna sasa hapa na ule mtaji tena nilokuwa nao wa kufungua zile robota, ikabidi tena no kwa kana naanza kutumia tu matumizi ambayo nakuwa siyaelewi.
Mm. Sawa.
Tena kurudiana tena kuna ile hali tena ya kwangu ya kuanza kuwa kufungua robota tena ikawa inashindikana.
Mm.
Basi mwisho wa siku tena itakaa tena nyingine tena pikipiki imepata ajali.
Ndio.
Na hivi nikaona usinitanie. Vipi tena jamani tena hapa? Mara sijakaa sawa tena vile bajaji viwili vikawa vimepata ajali vyote viwili kwa pamoja.
Mm.
Yaani inamaanisha naanza kupukutika. Mali inaanza kupotea.
Ah, sawa. Sawa.
Mali inaanza kupotea.
Mm.
Mwisho wa siku vitu vyote namaanisha vilipotea, amini usiamini, na mtaji wote ulipotea, nikabakia na nyumba tu.
Ah.
Nilibakia nyumba tu.
Kwa nini vilipotea?
Sasa ndo nikajiuliza ni kwa nini? Ikabidi nikae kwanza chini nikajiuliza.
Mm.
Sasa au nimrudie yule mganga? Nikamaanisha na ile miguu kumbe
Mm.
ni kwa sababu ya yule mganga.
Okay.
Kwa ndo ulituma ile miguu, na ile miguu kweli nakumbuka kwa mganga kuna mguu ambao ulinipeleka, niliambiwa kwenda shambani.
Mm. Mm.
Hapo nimekumbuka. Sasa sijui nimrudie yule mganga hapo, napojifikiria hapo ndo na mawazo sasa.
Mm. Mm.
Nimrudie mganga? Na mganga yule anaweza akanizuru, anaweza akaniua,